Naitwa MC Miguna Miguna. Mwanzo na wasalimu kwa heshima na taadhima wenzangu ambao wananisikia mahali popote walipo. Jambo la kwanza, nataka niambie Madam Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nataka nikwambie hivi bwana Bi Suluhu, kutokana na yale ambayo umeweza kutufanyia sisi kama Wakenya. Tulikuambia vizuri hapo awali kwamba hii vita ambayo umeanzisha hautamaliza. Na tulikuambia ukafikiria kwamba ni mchezo. Sasa hivi tunavyozungumza, sasa ndio imekuwa ni ngumu zaidi. Sasa ndio imeingia mahali pabaya. Madam Suluhu, juzi tunashangaa tunaona wabunge wako wanazungumza yani sasa wameweka mswada kwenye bunge la Tanzania, wanazungumza Kiswahili ambayo haieleweki. Eti wanatuambia kwamba wao eti Suluhu wale wa Kenya ambao waliingia katika nchi ya Tanzania wangefungwa na wafungwe na wawekwe ndani. Madam mmoja ambaye yaitwa nani Jessica, na mwingine pia Marian, sijui Marian Omar. Mimi nashangaa. Haya, kuna jamaa mwingine pia ambaye anajiita Mboro. Hebu usikie mambo gani haya? Mboro. Wajua hata nashangaa tena sana kwamba yani majina mambo gani haya? Mtu anaitwa Mboro. Anatu lecture. Anatuongelesha vile anavyotaka kwamba yeye ni mbunge yuko pale. Hata nilishangaa tena sana Mboro yazungumza kwenye bunge akisema kwamba siku moja alienda nchi ya Uchina na akashindwa kuzungumza Kizungu, lugha ya Kimombo. Alilemewa kuzungumza lugha ya Kimombo mpaka Mchina mwenyewe yule ambaye alikuwa ambaye alimbeba kwenye Uber akamuuliza, kwani wewe ni jamaa kutoka nchi gani? Mheshimiwa mzima ambaye anajielewa katika nchi ya Jamhuri ya Kenya tuko na lugha ngapi? Lugha mbili. Kenya lugha tatu. Zile lugha ambazo tunatumia hapa Kenya, Kizungu, Kiswahili na sign language. Mimi nashangaa katika nchi ya Tanzania, lugha gani mnayotumia? Lugha ya kitaifa kama ni Kiswahili, kwa sababu Kenya lugha ya Kimombo, that is the official language. Kuna official language, kuna lugha tunayotumia nchini Kenya. Nchi ya Jamhuri ya Tanzania unakuta kwamba wanatumia Kiswahili kwa kila jambo, yaani kwa kila kitu ni Kiswahili.
Msukuma nyo gichwado moling' thi.
Unaona? Mimi nataka niambie Madam Suluhu, Bi Suluhu, sasa hivi tunavyozungumza, wewe mwenyewe akaunti yako ya Facebook imeenda.
Jo Tanzania okona akili na ng'eny omiya
Akaunti zako za benki ziko kwenye process zaenda. Tulikuambia Kenya hutawezana na Kenya. Tulikuambia kwamba Kenya, teknolojia ya Kenya iko juu. Tuko na wasomi wengi ambao wanajua kucheza na teknolojia, ambao wanatumia hizo vitu vilivyo. Unaona, nchi ya Jamhuri ya Kenya, ile nchi ambayo inaweza linganishwa na nchi ya Jamhuri ya Kenya ni Ghana peke yake, Afrika. Huwezi linganisha Kenya na Tanzania. Kenya ni nchi ambayo imeendelea tena sana. Unaona, tuko na wasomi wengi tena sana. Ukosefu ya kazi ndio inatusumbua hapa nchini Kenya, lakini mambo ya kimasomo tuko juu mbaya mbovu. Kwa hivyo tulikuambia uachane na nchi ya Jamhuri ya Kenya. Tunashangaa Madam Marian Omar yuazungumzia mambo ya Wakenya kwamba Wakenya hawana akili. Wakenya walienda kule kufanya nini? Sisi tumechoka na Watanzania ambao tuko hapa nchini Kenya ambao wanasaidiwa kila mara. Ukienda hapa Gikomba, vijana wengi na wamama ambao wamejifunga, unakuta kwamba mtu amefunga mguu na ameifunga vizuri. Sasa baada ya kuifunga anajifanya kwamba yeye ni kiwete. Wewe ukitembea pale wanakuomba msaada. Mtu unagongewa nini? Sahani chini kwamba saidia, saidia, saidia. Kwani nyinyi ni mbinu gani ambayo mlitumia kuja huku Kenya kutoka kule nje ya Jamhuri ya Tanzania mkaja huku Kenya sasa mkaja huku kwa kutuomba msaada. Halafu sasa hivi tunazungumza mnatuambia kwamba sisi wa Kenya ni wajinga, sisi wa Kenya hatuwezani na Tanzania. Ni nini ambayo mnayo? Ni nini ambao wana Tanzania wanayo isipokuwa uchawi? Mimi nashangaa hata ukienda kule Barakutu unakuta kwamba Majamaa wengi ambao walikuwa wanaua wenzao walikuwa wanaondoka nchini Kenya kwenda kule Tanzania kutafuta madawa za kuua watu. Mambo ya uchawi ndio mnashikilia nambari ya kwanza. Mimi nashangaa tena sana kwa rais wa muungano wa Tanzania. Wewe uliingia pale kibahati. Wewe haukuchaguliwa na wananchi wa Tanzania. Watanzania wamechoka na wewe. Sababu hata sasa hivi tunazungumza, sisi hatukujua kwamba Watanzania wanapitia magumu kama Wakenya. Bandari umeuza, deni la nchi umepora nchi, nchi ya Tanzania imejaa madeni. Wananchi wa Tanzania wanalia tena sana hapa na pale, wakisema mambo gani haya? Sasa hivi ushajua kwamba wananchi hawakupendi. Sasa umepanga njama kuzuia Bwana Tundu Lissu ili asije akawania kiti cha urais. Tunakuambia Bi Suluhu kwamba chungana na Wakenya. Lazima utuheshimu kama Wakenya. Sisi hatutakubali na hatutakubali kuuziwa uoga. Mimi nashangaa kuna baadhi ya Wakenya wenzangu hapa ambao wanatuambia kwamba ati wanajaribu kutetea Watanzania. Hao vijana, Bi Suluhu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hao vijana ambao wanakutetea, ujue hao vijana wamezoea handout hapa Kenya. Hao ni wale vijana ambao wamezoea handout, ambao wakikutetea wanakimbia mahali kuchukua kama ni 30,000, kama ni 50,000. Ona, wamezoea handout. Na mimi nashangaa ni mbinu gani ambao watakayetumia wakufikie wewe ili wapate handout. Kwa sababu mimi nashangaa wakati tumedhulumiwa, tumechokozwa na nchi ya jirani, unakuta kwamba mtu ambaye ana akili ndefu, ambaye amesomeshwa hapa Kenya, bado anainuka na kutetea Bi Suluhu. Kama ni mbaya ni mbaya. Sisi hata kama tunakataa mambo ya kina Bi Martha Karua na hao wengine, hata kama wako upande wa opposition, lakini ikifika mahali ambapo jirani wa kutoka nchi za nje wanatuingilia, hatuwezi kubali. Lazima tutetee wenzetu ambao wamezaliwa nchini Kenya. Viongozi ambao wakina Martha Karua. Martha Karua ni mwanamke shupavu, mwanamke ambaye amekuwa kiongozi na ameongoza, amekuwa mpaka waziri wa justice, mwanasheria ambaye anaheshimiwa dunia nzima. Sasa mimi nashangaa na wengine ambao wanatembea hapa na pale kwa kutuambia kwamba eti hatuna haki kutetea Wakenya wenzetu ambao walienda katika nchi ya muungano wa Tanzania. Mimi nataka niseme hivi, Bi Suluhu ambaye ni rais wa muungano wa Tanzania, tunakuomba tena sana kwamba Wakenya ni werevu zaidi. Wakenya sio watu wa kuchezewa. Wakenya ni watu ambao wanajielewa. Hapa Kenya ukija hapa nini? Mji wa Nairobi. Ukija hapa mji wa Nairobi, huwezi linganisha mji wa Nairobi na mji wa Dodoma. Huwezi linganisha mji wa Mombasa na mji wa Dar es Salaam. Sisi ni wale watu ambao tumepiga hatua kimaendeleo. Ile kitu moja tu ambayo inatuumiza katika taifa letu la Kenya ni ufisadi tu peke yake. Haya mengine tumepiga hatua kubwa tena sana. Nchi ya Jamhuri ya Kenya ni nchi ambayo inalinganishwa na nchi ya Ghana, nchi ya South Africa, Eastern Africa. Eastern Africa hakuna nchi ambayo inalinganishwa na nchi ya Jamhuri ya Kenya. Unaona? Kwa hivyo tunakuomba tena sana kwamba tupatie heshima, tuendelee na heshima. Na wananchi wa Tanzania wamenyanyaswa ya kutosha. Wananchi wa Tanzania imesemekana kwamba sasa hivi ukitamka tu useme tu kwamba Bi Suluhu ndani, ukitaja tu jina la mtu yeyote ambaye yuko serikalini, ukitaja jina lake tu hivi watiliwa ndani. Mwanangu, nataka niwaambie Watanzania, imefika wakati ambapo kila mmoja anafaa ajitokeze aweze kujitetea maishani mwake. Sio kwamba hadi tunakuwa na viongozi Afrika mumetuhangaisha ya kutosha. Mumetuhangaisha ya kutosha. Kuna wale viongozi wengi ambao waliweza kutetea Afrika. Viongozi wengi ambao tulikuwa nao walimalizwa kwa sababu ya kutetea wananchi wa kutetea wa Afrika. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi kwamba hatutakubali kuumizwa na hatutakubali kuuziwa uoga na rais ambaye yuko pale kama puppet, mtu ambaye hakuweza kuchaguliwa na wananchi. Sasa hivi anajua kwamba uchaguzi unayokuja hatabwagwa, hataangushwa. Ndio maana sasa kulingana vile anavyozungumza anajaribu kuuzia wananchi uoga. Bandari umeuza, ufisadi imepanda, nchi ina deni kubwa tena sana. Watanzania wanapitia magumu. Watanzania hebu nenda Migori, nenda Migori, wanaingia Migori kila uchao. Ni kwa sababu dhamana ya pesa yao haina maana. Pesa yenu haina dhamana. Pesa ya Tanzania haina dhamana. Kwa hivyo nyinyi msituletee mambo zenu. Kama shilingi moja ya Kenya ndio 23 bob ya Tanzania. Shilingi 50 ni 800. Pesa yenu haina dhamana katika taifa letu la Kenya.
Ai, mano ng'eny kata 2000. Kenya
Kwa hivyo nyinyi msifikirie kwamba sisi ni wajinga.
140 gi 23.
Sisi tuko nchi ya Jamhuri ya Kenya ni nchi ambayo iko juu tena sana. Tunaomba tena tuwe na heshima. Mtu heshimu. Mtu heshimu, nasi pia tutawaheshimu. Unaona? Lakini mkiendelea hivyo, hii vita mtamaliza.
119.
Tutapiga hii vita
Arudi
mpaka mwezi ujao. Mwaka ujao, sio mwezi ujao. Tutaendelea na vita mpaka mwaka ujao. Yaani sisi tuendelea, mumeanzisha vita ambayo hamtamaliza. Tutapambana na nyinyi vilivyo. Na pia
Sterling pound ema tekone ng'eny.
kiteknolojia vile unavyoambiwa kwamba wewe ngojea tu. Ngojea akaunti yako ya Facebook tayari imeenda. Tuongojea hizo zingine, benki whatever, zote zaenda. Tunakuambia kuna yani wewe cheza Suluhu. Wewe usifikiri kwamba sisi ni wajinga. Yaani sisi tumepiga hatua mbaya mbovu. Kwa hivyo tunakuomba tena sana kwamba wewe tulia tu. Tulia tu. Huyo mama ambaye unagusa, huyo mama Bi Martha Karua, huwezani naye. Huwezani na huyu mwanamke. Hata leo hii apewe nafasi kuongoza nchi wa Tanzania. Wewe unajigamba na mambo zingine ambavyo hazina maana. Sisi hatutakuheshimu kama huwezi heshimu wa Kenya. Kwa hivyo sisi tunakuambia endelea na watu wako. Na huyu mwanamke anaitwa Marianne Omar. Chunga hiyo mdomo yako. Chunga tena sana, chunga. Mimi sijaiona nini bunge la kitaifa wanawake viongozi wanazungumza. Sijui ni mjadala gani ambapo mnajadili. Yaani mko tu pale kwenye bunge mnazungumza. Hey, jamani, yani mwanishangaza tena. Mwingine anaitwa Mboro. Hatutakubali kuongeleshwa na watu ambao hawana mwelekeo kama Mboro, kama Jessica, sijui Marianne Omar. Sisi hatutakubali kuongeleshwa na watu ambao hawana mwelekeo, watu ambao wamechanganyikiwa akili zao ni mbovu, watu ambao wanafaa wasafirishwe nje, wapimwe kiakili kama akili zao iko timamu. Kwa hivyo tunawaambia koma, waachane na nchi ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana.